Ndugu mtazamaji, hapa ni makao makuu ya Young Africa Jangwani, ambapo siku ya leo ni siku ambayo wameifanya kuwa siku adhimu, siku ambayo itaandikwa katika vitabu vya kumbukumbu, siku ambayo itaishi na kubaki katika historia ya soka la Tanzania, kwamba kuna siku mashabiki, wanachama na wale wote mashabiki wa soka la Tanzania walikutana makao makuu ya Young Africa Jangwani kwa ajili ya kupata supu, siku ambayo wameita Supu Day kwa wananchi, baada ya kumcharaza wekundu wa Msimbazi goli 5-1. Kile ambacho walikipata, wameamua kufanya sherehe ndogo kwa masupu, wananchi washerekee, wananchi wafurahi, wananchi wapate burudani ya kutosha. Na hii siku haina kwamba ni mwananchi tu ndiye anaruhusiwa kufika Jangwani na kupata supu, ni mashabiki wote wa soka la Tanzania. Fika ukiwa umevaa jezi ya Simba utapokea supu. Fika ukiwa umevaa jezi Azam utapewa supu. Fika ukiwa na jezi ya Young Africa utapewa supu. Jezi yoyote ile, ukiwa hauna jezi pia unapokea supu. Wananchi hawajataka kubagua wananchi. Tena ukifika ukiwa umevalia jezi ya wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club, watani zao ambao ndiye wamefanikisha jambo hili kufikia hapa, unapewa supu nyingi zaidi, unapewa chapati za kutosha, unakunywa mpaka unaziacha. Supu unakunywa ya kutosha, chapati unakula za kutosha, unakula mpaka unatapika. Ni siku ambayo itaishi katika mioyo ya mashabiki na ni siku ambayo itaishi katika historia ya soka la Tanzania, hasa kwa mashabiki wa Young Africa. Wataishi kuikumbuka siku hii, kwa maana kila wakikumbuka watajua kwamba hii siku ilikuwa ni siku ambayo mtani alikufa kwa goli 5-1. Historia iliyokuwa imeishi takribani miaka 10 iliyopita, 2012 Young Africa walipokea kipigo cha goli 5-0 kutoka kwa wekundu wa Msimbazi. Hapa ndiyo siku ambayo Novemba 5, 2023 kipigo hicho kilirejea, lakini kilikuwa cha goli 5-1. Hapa ni Jangwani na hawa ni baadhi ya mashabiki waliojitokeza kwa wingi sana, mashabiki ambao wameamua kufika kwa ajili ya kupata supu, mashabiki ambao wamejitokeza kutoka maeneo mbalimbali. Cha ajabu ni kuwa sio wamekuja kwa ajili ya supu. Supu hata maeneo wanakokaa wanaweza wakaipata kwa bei rahisi, lakini wanawalazimika kusafiri kutoka sehemu mbalimbali, ikiwa na mvua ambazo zinaendelea kuchagiza kunyesha katika jiji la Dar es Salaam, kuleta sintofahamu, kuleta shida katika swala la usafiri. Wengi wao wanaamua kukodi pikipiki, mtu analipa zaidi ya 20,000, 15,000, 10,000 ili tu afike Jangwani ilipo ofisi ama zilipo ama yalipo makao makuu ya Young Africa kwa ajili ya kupata supu, kwa ajili ya kuburudika, kwa ajili ya kujumuika na mashabiki wenzake. Hii leo ni siku ambayo mashabiki wameenda kushow love, si kwa ajili ya kwenda kutafuta supu. Ni siku ambayo unaungana na timu yako kwa ajili ya kupata burudani, kwa ajili ya kufurahi, kwa ajili ya kuenjoy. Inabaki katika vitabu vya historia kwamba siku fulani nami nilifika makao makuu Jangwani kwa ajili ya kupata kile ambacho kilikuwa kimekusudiwa kutolewa siku hiyo, ikiwa ni kumbukumbu ya kumpiga mtani goli 5-1.